أنا مسلم، ديني الإسلام، وتحيتي تبتدي بسلام.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، أخي المبارك وأختي المباركة, kwa mara nyingine tunakutana katika halaka ya 9 kwenye kipindi chako cha Pendeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam, miongoni mwa mambo ambayo yenye kufanya wewe uwe utapata upendo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kule kujikaribisha mara kwa mara kwa kupitia ibada hii ya sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam, kukithirisha ibada za nyongeza, ibada za sunna, kutokamana na funga ya Jumatatu na Alhamisi, kutokamana na sunna za qabliya na baadia na sunna zingine ambazo kwamba tunazifahamu. Kwa kufanya hilo ni sababu ya kipekee kukufanya wewe ili uwe utapendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yamekuja mapokezi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na asli ya mapokezi ni hadithul qudsi. Amepokea Mtume sallam kutoka Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, na hadithi yenyewe utaipata katika Sahih al-Bukhari kutokana na hadithi ya Abi Huraira. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, na hatowacha mja wangu kujikaribisha kwangu kutokamana na ibada za nawafil za sunan mpaka nitampenda, mpaka itafikia wakati Allah atakupenda. Baada ya kupendwa ni kipi kingine chenye kufuatia? Asema idha ahbabtuhu, nitakapokumpenda, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, nitakuwa ni sikio lake analosikizia. Kisha Allah asema tena, na nitakuwa ni jicho lake analoonea, na nitakuwa ni mkono wake anaopokelea, nitakuwa ni mguu wake anaotembelea, na atakapokuniomba nitampatia, na atakapokutaka hifadhi na ulinzi kutoka kwangu nitamlinda. Namwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupambe na hili la kukithirisha nawafil mara kwa mara, hakika yake ni muweza.
بالرفق وصى سيدي عدلا وإحسانا، والخير في من يبتدي عفوا وغفرانا.
Wassalamu alaikum.